Jamani, nimekaa hapa, Mabruki kanitumia voice sasa hivi hapa. Dada anasema mimi naishi kwa ajili ya comment, hivyo watu wanavyoniambia wananipenda, wana nini, ndo maisha yangu nayoyaishi. Alafu akamalizia mimi nina roho mbaya sana. Akamalizia mimi nina roho mbaya, ananichukia sana. Sasa naomba nikupe. Mimi nasemaga kila siku mimi sio mnafiki, mimi mtu nakupa vinavyonihusu. Sawa, mimi nimekubali, mimi nina roho mbaya sana, lakini naomba nikujibu kwa sababu una mtindo wa kukataaga vitu, na ndio maana nimeona kuna comment walikuwa wanatagana wajomba, wanasema ukilewa usichati. Nilikuwa sielewi, baada ya kutumia hii voice ndo nimeelewa, na nitaiposti hapa TikTok, nitaiweka na Instagram. Naomba nimjibu swali lake la kunambia mimi na roho mbaya. Kwanza namba moja, roho mbaya unayo wewe. Wewe ndo una roho mbaya. Tena una roho mbaya sana, watu wako wa karibu wote wanajua, hila wakwambia. Hata mimi walishai kuniambia kuwa wewe una roho mbaya. Alafu sasa mimi nikiongea, nataka niongee kwa majina na kwa maneno. Bismillah inaanza. Wewe ulitualika sisi tukafanya hadi Vigoma, mimi nikapandisha hadi mashetani. Shinuna katembea na mume wako unasema. Lakini wewe hapo uliingia mchezo kwa Shinuna. Jina la kwanza la Shinuna, jina la pili la kwako. Wewe hapo ambaye unasema mimi na roho mbaya. Baada ya ule mchezo mlikuwa watu 12, kila mwisho wa mwezi milioni 2 kupokea milioni 24. Bibi wewe, wale watu 10 ukiwalipia sawa na milioni 20. Haikuishia hapo, ukaweka hadi Kigoma. Ile milioni 20 ya mchezo ilikuwa inahusishana nini? Ukaenda kumtia mtoto watu madeni, hapo bado kumhangaikia vilingeni, hapo bado kumtia hasadi na husda. Mimi naweza kuwa na roho mbaya kukuzidi wewe? Na mbaya zaidi, ule mchezo ndio uliopokea ukafanya shughuli wewe Ubungo, sijui ulifanya Ubungo, sijui ulifanya wapi, shughuli ya mwali wako Farhia, na uliifanya ukiwa unaongea kwa watu. Huwezi kuacha ifanywe kwa Farhia, atapata watu. Ukataka uifanye wewe, watu waje kwako wewe. Mishari ya hasidi, jinsi gani una roho mbaya. Na haya unayoyapitia ni Mungu anakuonyesha yeye ni Mungu, wewe ni binadamu. Ukatema, narudia tena, mimi nasema nataja watu na kwa majina. Wewe utavonijibu njoo unijibu pia kwa majina. Mimi mwenye roho mbaya nakufundisha wewe. Ukaifanya shughuli peke yako bila kuifanya kwa mwali wako Farhia, kwa hela uliochukua kwa Shinuna milioni 20, na shughuli ukamwekea. Na mimi nikapandisha kwenye shughuli, shoga yangu kachukuliwa mume, ulistahili. Sawa, mimi na roho mbaya sikatai. Vipi yule shoga yako wa Dodoma ilikuwaje? Mimi mwenye roho mbaya, yule shoga yako wa Dodoma ilikuwaje? Haikuishia hapo. Mariamu mimi Uswazi, wewe hapo dada mtu na Chioma, tumekaa pale wavuvi, na picha naweza nikaziposti hapa. Ile siku mlikuwa mnamsema nini Chozi? Mlikuwa mnamsema nini Chozi? Muogope Mungu. Muogope sana Mungu. Ningekuwa na roho mbaya, hayo mafaili yote ningeyapeleka kwa Chozi. Mlimgaragaza Chozi pale wavuvi pale pa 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 pa. Na kudanganyana, wewe na shoga yako, nitakubeba mimi, nitakupa milioni 10, sijui nini na nini. Mnakaa pale mnaongopeana, mnamsema Chozi. Wewe sawa umehusudiwa, lakini husda zilikuwa zinakuhitaji kwa sababu wewe mwenyewe una roho ya husda. Ndio maana watu wakakuhusudia. Kama wewe mwanamke kweli unaonambia mimi na roho mbaya, umetimia juu mpaka chini, namba yangu unayo, mbona ukunambia mimi? Unaenda kuyatuma kwa wajomba. Leo ganga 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 yamezilika, wajomba wananitumia mimi voice. Mimi sikai na uchafu, nakupa titi for tati. Mimi na roho mbaya yangu yote ulinifata usiku. Mariamu, wakina Juma Lokole wameniita kesho kipindi chao kile, si unajua napasha nyonga. Nikakwambia dada stop, kadi tatu. Mimi hapa ukulisikia kwa mtu ndo nimeamua kulisema leo. Mimi ndo nilikukatalia kwenda kwenye kile kipindi Wasafi, ukaenda na kina Chioma, na sababu nilikupa. Nasema mimi sababu nilikupa Bishosti, nilikwambia siwezi kwenda kwenye hicho kipindi na wala hiyo shughuli ya pasha nyonga siji. Wewe una fitina, unamuonea chuki Shinuna.
Umeenda huko unajipendekeza kwa kina Mamikido, unaenda kumweka kwenye Mamikido post. Mamikido Mnyamwezi wa Ulambo yule. Wewe utujui kumbe sisi Wanyamwezi wa Ulambo eh? Hehe. Sasa Google Tabora, alafu Google kisehemu kinaitwa Ulambo wilaya ya Muungano, utakutana na sisi. Mamikido akakuchota vya hapa dada. Posters za kujishaua na kujinini walikuja. Mamikido mwalimu alikwa mtoto wa Biwahida yule. Sisi ni Wanyamwezi. Yaani dada nakwambia kabisa, na nilikujibu kabisa, siwezi kwenda kwenye show na huko siji, na siji kwa sababu umemposti Mamikido. Udugu ni nguo, udugu ni vazi, sio kila mtu asamini ndugu zake. Umehangaika na watoto wa mjini, wajomba kwa mashangazi, malaya kwa vibaka, lakini mbona leo umemrudisha dada yako mdogo wako Swaumu dukani? Ule sasa ndo ubinadamu, na Mungu anakupitisha huko uwe na ubinadamu. Shoga, ubinadamu una. Au atakuficha, mimi nitakwambia. Huyo unaonichukia nimekustiri vingapi? Na ukikaa huko, oh, jenereta kanua bosi wake Mariam, bosi wangu yupi? Jenereta liko kwangu lile pale. Yupi bosi wako? Una roho mbaya, una roho ya husda, una hasadi. Na ukimshika mtu kwenye hasadi yako, wallahi billahi Mwenyezi Mungu amekubariki. Una roho ya husda, una hasadi kali, Mungu ndo anajua. Tunakuangalia, tunakuacha. Haya, zile vita za Bona, watu wakenda shughuli ya Bona, wewe utaki. Unamsema Jojo Grey kwangu jamani. Mimi nataja majina bwana wewe. Ukibisha napiga na ma screenshot. Uzuri wake sijafuta message yako hata moja. Na mchezo wa kufuta. We! Mimi ya iPhone 17 nimeifanya tochi, ninavyoiheshimu hii simu yangu. Na wajua binadamu. Unamsolola Jojo Grey hatari. Mimi siendi kamweka Bona. Sijui nini na nini. Sijui nini na nini. Mimi na roho mbaya. Roho mbaya ya kukuzidi wewe. Kuna mtu anokuzidi wewe roho mbaya? Wakina nani, nani yule, nani huyu anaitwa nani huyu? Neigoba, wote wamekuacha. Kuna mtu alikuwa anakusikiliza anakuwa karibu naye kama Nei. Wote wamekuacha. Wote wamekuacha, wote wamekuacha. Una roho ya husda, una roho mbaya. Eti oh, yule Mariamu ana roho mbaya, sijui nini na nini. Ana roho mbaya, ningefika hapa. Sina nguvu ya Bwana wala shemeji. Napambana na maisha yangu. Dada, hutaki kuambiwa ukweli. Na hivyo vya kina Hamikanju wanavyokusuuza leo, nikwambie tu hii voice mimi kanitumia Mabruki. Jinsi gani hadi wale wamekuchoka. Na walikuchoka muda mimi nikakupa kodi. Siku waloenda kwenye shughuli ya Mamikido ya Latifa, maneno walioyaongea, ungekuwa na akili, ungejifikiria alafu ukaanza kuishi nao kwa akili. Alafu ukajishusha ukawa na ubinadamu na kila mtu. Hicho kipaji msichana wewe huna. Sasa leo nakupa. Unaponambia mimi na roho mbaya sikuzidi wewe. Hao walokuzunguka ndo wana roho mbaya. Mimi ningekuwa na roho mbaya hata siku moja ningekushawishi uuze vitu vyako. Lakini mimi ndo nilikuwa nakukataza, au usiuze gari. Ingia hapa, ingia hapa, fanya hichi. Ukitoka hapa huko Mariamu mbaya sijui na nini. Wamekushawishi, umeenda umelitoa gari, kadi umepewa, umeenda umeuza gari. Iko wapi lenji? Wewe mwenye roho nzuri, Mwenyezi Mungu akulinde kwa roho nzuri yako, akupe amali nzuri. Na kama unipendi pia unajisumbua. Mimi nakupenda, sina chuki na wewe. Na wewe lazima uwe na nafsi ya kutopenda watu. Wewe si una husda na hasadi. Hiyo ndo nafsi yako. Faria alikukosea nini? Kwenda kumnyima mtoto watu shughuli alokuchagua kama somo. Alikukosea nini? Na huyo Mili naye kurudi kwako chizi. Ndio maana mimi siku niliona wewe una ushoga na Mili nikaona machizi. Wewe si ndio ulimsukia Mili fitna wewe? Wewe si ndio ulimsukia Roxana fitna wewe? Nani ulomsukia wewe fitna akasimama? Mimi naitwa Mariam Darwesh, unavyotaka nataka mimi nakula bato na wewe. Namshtakia Mwenyezi Mungu, tunadua. Husda zako wala hasadi hazinifikii. Kama wewe shoga yangu kweli niko na wewe mpaka leo nakaa gorofani. Lini hata siku moja niliwahi kukwambia shoga yangu najenga gorofa? Lini? Subutu. Tunakujua watu wote, hata hao uliokuwa nao sasa hivi wanakuchekea kichina, hawataki kukuambia ukweli. Watu wanakujua muda, tunakujua kama una roho ndogo, tunakujua kama una roho mbaya. Nilikuwa nacheka na wewe mpaka hapa, lakini katika roho yangu mambo yangu yalikuwa hapa, sikuwahi kukuambia msichana. Kwa hiyo unavokaa kunywa pombe kuchati, hunipendi mimi nakupenda. Sijui una roho mbaya unanichukia, ongeza chuki, lakini mimi si moja ya hiyo roho yako. Wabillahi Wa Taufiki. Unapokuja kwangu na kupokea na dua na kuweka sawa na ubani. Naitwa Mariam Darwesh. Kacheze unapochezaga msichana, badilisha nafsi, kuwa binadamu.